Kwa kusema hivi, naombea afueni Baba Raila Amolo Odinga penye yako. Kama ni porojo inaendelea kwa social media, ni mgonjwa, tunamuombea apone haraka iwezekanavyo, kwa sababu baba ni mtu amefanya kazi mzuri katika nchi yetu ya Kenya na tunampenda, tunataka kuwa hapo, na baba ndiye ameshikilia Ruto. Ruto, let me tell you something. Wewe unafikiria hao watu wanakupenda kwa sababu wewe ni president.
Rewind that.
Wanakupenda kwa sababu Raila Odinga aliwaambia watulie. Kama baba leo hii Masanga ifanyike, utatuambia kwa nini baba ameenda wapi?
Basi.
Utatueleza. Kwa sababu baba tangu akuwa nje ya upinzani hajai gonjeka, hajawahi.
Wewe bwana, ukae huko bwana.
Baba tangu akuwa nje ya serikali, namalizia. Baba tangu akuwa nje ya serikali hajai hata umbwa na umbu.
Ukweli
Ameingia kwa hii serikali yako.
amekuwa mgonjwa,
Breaking news ati baba ni mgonjwa, ni mgonjwa. Tumetulia, tumengojea habari. Isikuje breaking news, ikuje good news.
isijaribu, isijaribu.
Na ikikuja breaking news, hata wewe tutaleta kwako breaking news.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
I rest my case.
Honorable Nuru Okanga.
Rais wetu ambaye ni Mheshimiwa William Samoei Ruto, na kushukuru kutokana na yale unayofanya katika nchi ya Jamhuri ya Kenya.
Gani?
Maana sasa hivi ninavyozungumza kuna mradi ambayo imetokea ambayo inajiita Nyota. Hiyo Nyota itawezesha vijana ambao wako jobless. Wale vijana ambao hawana kazi wataweza kupata nafasi kujisaidia wao wenyewe. Rais, wewe ukiwa na akili ndefu hivyo, basi sisi tutaendelea kukupatia mkono na tutakusifu mpaka dakika za mwisho.
Wewe.
Wewe rais, jambo ambalo ningelipenda nizungumzie ni kwamba wewe kuna jambo ambalo inayoendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kenya sasa hivi.
Next nga.
Madaktari wameendelea kugoma. Wewe ni rais na una uwezo wa kufanya jambo ambalo inaweza madaktari waweze kurudi kazini. Rais, tunakuomba kwa heshima na taadhima. Wewe ni rais ambaye ana akili ndefu tena sana, lakini tunakuomba tena sana kwa sababu wakati wa Kenya wanaumia, wakati kuna baadhi ya watu sasa hivi ninavyozungumza, ukienda kwenye hospitali zetu unakuta kwamba kuna watu wanaoumia katika hospitali za serikali.
Ang'o mabiro no ita bwana. Sachikra.
Kwa hivyo rais, wewe ni rais wetu tena sana, na tunakuomba kwa heshima na taadhima, kwa sababu wewe ni rais msupavu ambaye ana akili ndefu sijawahi ona tangu nizaliwe.
Ngani gwela ma Manga. Iwacho nang'o?
Jambo lingine,
Anga paldi manuangi bwana. Ngano pingo Ruto.
Rais, kuna jambo lingine ambalo ningelipenda niseme.
Sema tu.
Nakimbia, naomba nizungumze tafadhali.
Jambo lingine ama jambo gani? Umekuja na mswada ama jambo?
Habari za swali.
Nakimbia we.
Mimi mnakimbia?
Ah, wewe.
Nasema hivi, kuna mshauri wa rais ambaye ni Mheshimiwa Karisa Nzai. Nataka niseme kwa yale mazuri unayofanya ama yale mambo yako unayofanya tangu uteuliwe kama msemaji wa rais. Wewe ni rais, wewe ni kiongozi msupavu ambaye ana akili ndefu tena sana. Sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao waliweza kuondolewa katika eneo bunge la Jomvu kusafirishwa kule ng'ambo kwa ajili ya kazi. Wewe umefanya kazi ya maana tena sana. Tunakuombea Mwenyezi Mungu aliye juu akuwezeshe, akulinde na aweze kukupatia muda mrefu katika maishani mwako. Sasa hivi katika eneo bunge la Jomvu watu wamejitokeza rasmi na kusema uchaguzi na ukuja 2027 watasimama na kiongozi msupavu Mheshimiwa Karisa Nzai. Tunawaomba tena sana wenzangu wa Jomvu muweze kusimama na kiongozi Bwana Karisa Nzai, kwa sababu yale ambayo amefanya ni mengi tena katika mkoa wa Pwani, na alipoteuliwa na Wanamjikenda kwa msemaji wa Mjikenda, yeye ni kiongozi msupavu tena sana. Kwa hivyo sasa hivi kuna wale watoto ambao wamepata scholarship kuenda kule ng'ambo. Bwana mkubwa, Mwenyezi Mungu akuwezeshe na uchaguzi na ukuja 2027 uweze kuongoza kama mbunge wa Jomvu katika eneo kaunti ya Mombasa.
Mbunge wa kwako
Asante sana.
Alafu mimi.
za mambo za Nairobi governor siku zijazo 2027, na imechemka na imeanza, na tuko na governor ambaye amekalia kiti, Johnson Sakaja. Na Johnson Sakaja, ningeambia bwana rais, rais, hatujakutusi wewe, ni mheshimiwa rais uliapishwa, lakini wewe ni Mkalenjin, Sakaja ni Mkalenjin. Nakumbuka wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, Kidero alikuwa governor. Kwa nini wanataka kuweka Mkalenjin wako tena unaweka Mkalenjin wako tena kuwe governor? Ni lengo gani uko nayo katika hii mambo ya uchaguzi ijazo? Mambo ya uchaguzi ijayo. Babu Owino ni very smart mind guy, anaweza kukusaidia. Wachana Sakaja anang'edhi hapo kwa ofisi, anasema mbwekse kila saa, mbwekse mbwekse ni nini? Nini inaitwa mbwekse? Tukienda huko hakuna mabarabara ati mbwekse. Mshahara madaktari sasa wanagoma. Mambo yao kazi mtaa yao ya timu Sakaja wanaitisha mshahara karibu ya mwezi 3, bado wanatuambia ati mbwekse. Ati mbwekse. Utambwekse mbwekse nini? Katika hii Nairobi County imesemekana na hatudanganyi, mimi kama usiku wa manane na napasha habari hivi sasa, habari ground ndio kusema, sio kusema huko juu unakuja na security ati marambwekse. Ground nitasema wamesema ni Babu Owino, hata akisimama bila chama, akisimama independent, akisimama bila hata, akisimama hata na bibi yake peke yake ataapishwa na tutaenda kumwapisha. Tafadhali Mheshimiwa Rais, weka Babu Owino katika area yako.